Hayo yameelezwa na mkuu wa taasisi ya elimu ya watu wazima nchini Profesa Philipo Sanga wakati wa uzinduzi wa mafunzo ya uendeshaji wa madarasa ya kimasomo kwa watu wazima kitaifa, ambapo amefafanua kwamba kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, mkoa wa kwanza kwa idadi ya watu wanaojua kusoma na kuandika ni Dar es Salaam wenye asilimia 2.5.
Na mkoa wa tatu toka chini ni Rukwa. Rukwa ni asilimia 25.9 hawana stadi za KKK. Wa pili toka mwisho ni Katavi ambapo asilimia 29.6 hawana stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Na mkoa wa mwisho kabisa Tabora, naeleza kuhusu Tabora, kule nimetoa kidogo kuhusu Tabora. Tabora wasiojua kusoma kuandika ni asilimia 32.
Kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu ina athari kubwa sana kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja, lakini kwenye jamii. Ina athari kiuchumi, ina athari kijamii. Nikikuunganishia mkoa wa Tabora, tunasikika sana kwenye matukio yasiyokuwa ya kawaida, si ndio? Wameuana, sijui wamefanyeje. Ina athari toka huku kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu, kwa sababu mtu ambaye hajaelimika hapa ni rahisi kujiingiza kwenye mambo hayo yasiyofaa, si ajui.
Akizindua kampeni hiyo ya uanzishwaji na uimarishwaji wa madarasa ya kimasomo kwa watu wazima kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tabora, mkuu wa wilaya ya Urambo Dr. Hamisi Mkanachi amekiri mkoa wa Tabora kushika nafasi ya mwisho kwa watu wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu, hali inayotia doa mkoa huo wenye historia kubwa katika taifa.
Wako ndani sana, wafugaji watakuwa wanachangia. Kwa lazima tuwe na mkakati namna ya kuwafikia makundi haya maalum ambayo sasa anaweza akabadilisha hizi takwimu tukapanda na tukabadilisha namna tunavyosomeka. Hatutaki kuwa wa kwanza wala wa mwisho katika hawa watano.
Taasisi ya elimu ya watu wazima nchini ikiwa inaadhimisha miaka 50 tangu kuanzishwa kwake, imelazimika kuanzisha mpango wa mafunzo ya uendeshaji wa elimu ya madarasa ya kimasomo kwa watu wazima walio nje ya mfumo rasmi wa masomo ili kukabiliana na changamoto hiyo kwa watu wasiokuwa na stadi ya K3, yaani kusoma, kuandika na kuhesabu.
Ametuletea hili darasa, tumejua kusoma na kuandika.
Tutaendelea kuwahamasisha na wenzetu ambao hawajui kusoma ili waje na wenyewe kujua kusoma kama tunavyojua sisi.
Juma Kapipi, Tabora.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.